Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu anna Muhammadan ballagha ar-risala wa nasaha al-umma wa kashafa 'anna al-ghumma وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Tunaendelea na safari yetu ya kuwahutubia tuliokuwa tukiwahutubia, nao ni wanasiasa, wakuu wa taasisi tofauti za kimaendeleo, wakuu wa vikundi tofauti vya kidini, mashehe, maamuma na wanaharakati wote nchini, wakiwemo pia wanafunzi. Siku kadhaa zilizopita tumeanza kuwahutubia watu hawa na bado tunaendelea na kuwahutubia. Safari yetu nzima yahusu mabadiliko. Kwa hiyo sasa leo tunazungumzia hatua za mabadiliko, change steps, marahil at-taghyir. Uhakika wa mambo, kila jambo lolote kama tulivyokuwa tumetanguliza, na hasa hasa kuhusu hili swala zima ambalo tunalokwenda nalo la mabadiliko, tuliwaasa watu wote ambao itawajia fikra ya kutaka kufanya mabadiliko na mageuzi, tuliwaasa wazingatie swala la muda, asije mtu kuanzisha jambo leo akatarajia mabadiliko yapatikane ndani ya siku mbili tatu. Hapana, si taratibu nzuri, na mabadiliko hayatakuwa na tija ya kuridhisha kutokana na matatizo tulionayo katika jamii. Hivyo sasa inambidi kila mmoja ataichukua hatua ya kutaka kufanya mabadiliko azingatie kwamba swala la mabadiliko lina take time, linachukua muda. Hivyo sasa kumbe zipo hatua maalum lazima mtu azingatie katika swala la kuendea mabadiliko. Hivyo sasa step ya kwanza au hatua ya mwanzo kabisa kuhusu swala la mabadiliko, nukta ya mwanzo ni kutambua hasa haya mabadiliko ambayo wanaoyadai watu au wanaoyahitaji watu au wanayotarajia watu yatakuwa katika nyanja gani na gani na gani na gani. Inaomba mtu aelewe kitu gani kinachohitajika kufanyiwa mabadiliko. Hiyo ndio hatua ya mwanzo. Hatua ya pili ni hali ya kuwaelekeza wanajamii waanze wapi, wafikie wapi na hatima yake itakuwa ni ipi. Direction. Inabidi wanajamii wawe directed wanaposhiriki katika gurudumu zima la kuyasukuma mabadiliko mbele, wao wanajua wataanza wapi, wafikie wapi na hatima yake ni ipi. Maana jambo hili lisipokuwepo, waweza wakajikuta wameanza songo mbingo, wakaanza jambo ambalo linatarajiwa kufikiwa kati au la mwisho ndio likaanziwa na la mwanzo ndio likawa la mwisho, tija itakuwa sio nzuri. Hiyo ndio nukta ya pili. Nukta ya tatu ni kumwelekeza huyu mwanajamii. Nukta ya kwanza ilihusu jamii nzima, wapi watakuanzia wakiwa kama timu ya kufanya kazi kuelekea mabadiliko hayo, yaani team spirit, ndio swala nililozungumzia katika pointi ya pili. Ama pointi ya tatu ni maelekezo ya kubadilisha behavior ya huyu memba mmoja, huyu element mmoja Katika so many elements ambazo zinatarajiwa kushikamana pamoja kwa ajili ya kusukuma gurudumu zima la nini, la mabadiliko. Yaani mtu kama mtu, mwanajamii mmoja, kila mmoja anaelekezwa kwa mujibu wa sekta ambayo atayopangiwa kwa ajili ya kwenda kufikiwa hayo mabadiliko tarajiwa. Maana ataikaa katika sekta ya uchumi, bila shaka direction yake wakati utamdirect, unapomwelekeza, hutomwelekeza kama yule ambaye anatarajiwa aende akae katika sekta ya afya na hali kadhalika. Pointi ya nne ni kufuatilia timu moja baada ya moja, sababu bila shaka lao tutachukua mfano kwamba huyu aende katika sekta ya uchumi na yule aende katika sekta ya afya. Tunapowaelekeza kule, watakwenda kukutana na wenzao kule. So zimekuwa ni timu mbili tayari. Wale timu ya afya watakaa kule kwa ajili ya kushughulika vipi mabadiliko yatafikiwa kuhusu nyanja za hospitali, na hawa walioko katika nyanja ya kiuchumi nao wataelekezwa kwa mujibu wa vipi kufikia mabadiliko katika nyanja walioko wao na hali kadhalika nyanja tofauti. Halafu wote jumla jamani, juhudi zao zitakapokushanywa zitakwenda kutufikisha katika yale mabadiliko tarajiwa. Hivyo sasa, katika maelekezo kuna watu namna ya kuwaelekeza wao kama jamii nzima, jumla jamala, ndio pointi ya nne. Pointi ya tatu ni kuelekeza kila kundi liliyoko katika nyanja maalumu kama nilivyokuwa nimeashiria. Na pointi nyingine ni swala zima la kumwelekeza mtu kama yeye binafsi. Jambo hili linatulazimu tuwe na viongozi. Ina maana tutakuwa na kiongozi katika ngazi ya kijamii. Huyu ndio anayesimamia tenda nzima ya mabadiliko ambayo tulitarajia tuyapate katika kipindi cha miaka 5 ijayo au 5 au 10 ijayo na hali kadhalika. Na huku chini katika ngazi za nyanja kiuchumi, kiafya, kijamii na hali kadhalika, pia atakuwepo kiongozi kwa ajili ya kuwaelekeza mtu mmoja mmoja. Yaani yule aliyoko katika ngazi ya kijamii, yeye ndio top, kiongozi wa juu, atawaelekeza hawa wa chini yake walioko katika vitengo tofauti vya nyanja tofauti, na wakuu walioko katika vitengo hivyo wataelekeza, kila mmoja atamuelekeza memba wa kitengo chake. Jambo hili linatulazimu vitu kadhaa. Jambo la hatua za mabadiliko za tulazimu vitu kadhaa. Vitu vyenyewe, kitu cha mwanzo ni power, madaraka. Inaomba yule tuliyemfanya kuwa ndio kiongozi tumpe full power, madaraka katika kitengo alichokaa yeye. Isijetokeza mtu katika members wa kitengo vyake, wa kitengo chake, akajikuta kwamba yeye kwa uhusiano fulani alionao na viongozi wenye kusimamia mabadiliko, yeye yupo top kuliko kiongozi mkuu wa kitengoni kwake. Kwa hiyo lazima tena lazima swala hili lizingatiwe.
Kwamba lazima apewe full power, madaraka kamili kwa ajili ya kutoa amri. Jambo jingine, mtu huyu kwanza lazima awe ana uchungu. Swala la uchungu hatuwezi tukampandikiza sisi. Swala la uchungu jamii haiwezi kumpandikiza yeye. Swala la uchungu jamii haina jambo la kumlazimisha awe na uchungu, la, bali yeye binafsi ndio lazima ajikute kwamba swala hilo ni wajibu kwake na hakuna mtu mwingine ambaye aweza kalisimamia tofauti na yeye. Hivyo sasa lazima ajipambe na swala la kuwa na uchungu. Jambo jingine, au ana dira maalum, vision, au ana dira maalum katika kuwaongoza watu hawa. Jambo jingine, asiwe na uoni wa urefu wa pua yake, kama tulivyoashiria katika rekodi zilizopita. Tuliashiria kwamba inambidi mtu wa aina hii ataikuwa ni kiongozi awe yupo more advanced, awe yupo more advanced kuliko wenzake, ana uoni wa mbali, sio uoni wa urefu wa pua yake. Jambo jingine, azingatie tofauti za kihali za watu anaowaongoza. Azingatie tofauti za kihali za watu anaowaongoza. Jambo jingine, awe yupo sensitive kabisa, jambo lisije likapita hali ya kuwa hakutanabahi. Jambo jingine, lazima azingatie idadi ya watu walionao, azingatie ukubwa wa jukumu alilopewa, azingatie utendaji wa watu walionao. Ikibidi utendaji wa watu hawa haulingani na ukubwa wa jukumu alilonalo, basi awe ana power ya kuwapangua, akambadilisha huyu akamweka yule. Na hasa hasa hapa ndipo taasisi nyingi zinapokosea. Watu yawezekana wakabadilisha kiongozi kwa lengo la kutaka mabadiliko fulani, kama tulivyoashiria kwamba mabadiliko yaweza yakawa kwa ajili ya kukarabati, mabadiliko yaweza yakawa kwa ajili ya kuboresha, mabadiliko yaweza yakawa kwa ajili ya kubadilisha mfumo mzima. Sasa yawezekana watu wakataka mabadiliko na wakabadilisha kiongozi, lakini bahati mbaya wakajikuta kiongozi aliyebadilika ni mmoja tu, kiongozi wa juu aliyebadilika mmoja tu, lakini wote walioko katika ngazi za chini ni wale wale. Hivyo tunatarajia mabadiliko gani? Hivyo nakutanabaisha wewe kama kiongozi mtarajiwa, popote utapoteuliwa kwamba wewe ni kiongozi wa kitengo fulani, kaa makini, ipo haja kubwa ya wewe kuwabadilisha watu. Posti zote ukazipangua, ukabadilisha watu. Umar bin Khattab alipokuwa ni khalifa, alipangua watu katika posti walizokuwa nazo. Huyu kamuondoa kule, kamleta huku, huyu kamuondoa hapa, kampeleka kule. Almuradi Umar alikuwa yupo makini sana katika swala la uongozi na katika swala la kufikia kile alichokikusudia, na alikuwa na maoni tofauti na yule aliyemtangulia ambaye ni Abubakar as-Siddiq. Maana Abubakar as-Siddiq baada ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kufariki akashika hatamu ya uongozi. Timu kubwa aliacha ni ile ile ambayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa na deal nayo, na ni wachache aliyowaengeza engeza katika kushika baadhi ya majukumu. Lakini Umar bin Khattab alivyoingia, takriban 80% ya watu waliokuwa wakifanya kazi enzi za Abubakar Siddiq aliwabadilisha. Wengine akawabadilisha kumtoa posti hii kumpeleka posti nyingine, na wengine akawabadilisha kutoka posti kumwacha bila posti, au ni mwanajamii wa kawaida au ni raia wa kawaida bila kuwa na posti yoyote. Hivyo sasa, kaa makini wewe kiongozi mtarajiwa wa kesho, yawezekana utapofanya hivi zikaanza fitna na chokochoko. Usiteteleke. Hali ya uendeshaji ndio ilivyo, ndio inavyoamuru, ila tu isiwe uliwabadilisha watu kwa chuki zako binafsi. Lazima katika swala la kuwapangua watu, kuwaweka katika posti tofauti, uwe upo objective, uwe na tajarud, kuwa objective. Anayebadilishwa kweli hastahiki hii posti aliyokuweko yeye, hata abadilishwe. Ukiwa na ushabiki utakuwa umeenda pabaya. Ama kama ulikuwa objective, ulikuwa mutajarib wakati unapochukua hatua hizi, usijali lawama za wenye kulaumu, maana watalaumu leo, kesho watapoyaona matunda wataelewa kwa nini ulibadilisha. Jambo jingine la kuzingatia, lazima kiongozi wa mabadiliko ahakikishe kwamba mabadiliko yapo katika sekta zote au katika baadhi ya sekta atazozihisi tu ndio zitazohusika na mabadiliko, lakini ahakikishe watu wote walio katika eneo la sekta hiyo wote wawe ni washiriki wa kufikia mabadiliko. Maana kama haikuwa hivyo, aweza akajikuta watakuwa ni wahujumu, au yawezekana wasiwe wahujumu, lakini juhudi zao zahitajika ili watu kufikia kwenye mabadiliko. Maana swala la mabadiliko sio maneno matupu tu, maneno matupu hayavunji mfupa. Swala la mabadiliko tunahitaji nguvu kazi, rasilimali watu. Swala la mabadiliko tunahitaji rasilimali fedha. Swala la mabadiliko tunahitaji rasilimali vitendea kazi. Kwa hiyo lazima ahakikishe upande wa rasilimali watu wote wameshiriki katika juhudi zima la kuyaendea ndiyo mabadiliko. Jambo jingine, asisahau ushiriki wake binafsi katika swala hilo la mabadiliko. Hivyo yawezekana ukajiuliza, iweje tumwase tumshauri huyu kiongozi wa mabadiliko yote kwamba mchango wake pia wahitajika katika swala la mabadiliko? Pengine aweze ikakujia ngumu kufahamu hapa, maana sekta ni nyingi. Atakuwaje mshiriki wa sekta ya uchumi? Atakuwaje mshiriki wa sekta ya kiafya? Atakuwaje mshiriki wa sekta kadha wa sekta kadha hadi kufika sekta zote? Ni ngumu kweli yeye kushiriki zote hizi, maana uhalali wa mtu kushiriki sekta fulani au ana elimu nao. Kitu kinachohitajika kwake aonekane ni mshiriki wa sekta zote hizi, au ni mshajishaji wa watu, wala asidharau juhudi za mmoja wa hawa wenye kutenda. Akiwa mwenye kudharau juhudi za hawa watendaji, hapo ataonekana wazi kwamba Ataonekana wazi kwamba awarejesha watu nyuma, na atakapokuwa awarejesha watu nyuma, ni wazi kwamba atakuwa hakutoa mchango wake, maana mchango wake na saa zake ni shajisho tosha kwa wafanyakazi. Halafu kuna baadhi ya mambo katika sekta zote hayahitaji mtu kuwa na elimu, yanahitaji misuli. Awe yuko makini sana kila anapotembelea maeneo ya utendakazi, ikibidi yeye atumie msuli wake kama tulivyokushaurini katika rekodi zilizopita, ni bora zaidi akitumia msuli wake. Kuna swala jingine, lazima awe ni mwenye kuwashajiisha watu waipende kazi itawafikishia hatua ya mabadiliko yao, maana atakufanya hivyo kila anapowashajiisha kuhusu swala zima la kufikia mabadiliko yao, kinyume chake atakuwa anawahadharisha na hasara ambazo zaweza zikatokana na uzembe utaofanywa katika shughuli nzima la kuyapelekea mabadiliko. Jambo jingine, awe ni mfuatiliaji sana, tena mfuatiliaji sana wa kilichopangwa, mfuatiliaji wa mikakati. Hapa lazima kila mmoja akae makini. Nimeshawazungumzia viongozi wa mabadiliko wa aina tatu tayari. Nimezungumzia kiongozi aliyoko katika ngazi ya jamii, yeye ndio kiongozi mkuu wa jamii husika, ili wafikie mabadiliko tarajiwa. Huyu ana mikakati ya jumla jamala ya muda mrefu sana ya malengo makubwa. Ufuatiliaji wake utakuwa ni tofauti na yule kiongozi ataikuwa katika ngazi ya idara maalumu au nyanja maalumu, mfano idara ya afya au idara ya kiuchumi. Bila shaka ufuatiliaji wa huyu aliyoko katika ngazi ya idara ya chini ya ngazi ya jamii, huyu ufuatiliaji wake utakuwa ni takriban ni wa kila leo, kutizama, je, hawa watu nilionao, majukumu niliyowapatia, mkakati niliyopanga, tutafikia lengo, tutafikia tija ya kila leo? Maana tija ya kila leo ndio itakuwa ni tija ya kila mwezi, ndio itazaa tija ya kila mwezi, na tija ya kila mwezi ndio itaozaa tija ya kila mwaka, na tija ya kila mwaka ndio itaozaa tija ya mabadiliko tarajiwa. Upande mwingine wa huyu ambaye anayeongozwa naye ni kiongozi pia upande wake, sababu atapopewa sehemu atoisimamia lazima ahakikishe kwamba majukumu yote katika sehemu husika anayatekeleza vilivyo. Kwa hiyo naye atakuwa ni kiongozi hapo alipo, na ndio maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema, kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyati, kila mmoja wenu ni kiongozi na kila mmoja wenu ataulizwa kutokana na majukumu ya uongozi aliyokabidhiwa. Jambo jingine, lazima kiongozi awe ni mtu wa mwanzo kabisa katika swala la kujitolea muhanga. Nikisema kutoa muhanga, rekodi zilizopita tumeshazungumzia vipi mtu kujitoa muhanga katika swala hili tunalizungumzia. Maana nilikueleza katika swala zima la kuyaendea mabadiliko, bila shaka kutakuwa kuna mambo mengi sana yatampita kiongozi. Maana swala zima la kuyaendea Laweza likawa ni sababu tosha baadhi ya majukumu yake binafsi aachane nayo, maana lengo bwana ni kuacha jambo kwa ajili ya jambo, na maslahi ya jamii yanatangulizwa kuliko maslahi binafsi. Dini yetu ndio ilivyo tuamrisha, na ipo kaida inasema tahammul darar al-khas limaslahati jamii. Kwa hiyo mtu ambaye yeye ni kiongozi lazima awe anahimili kupoteza personal interest zake kwa ajili ya swala zima la kuiendesha jamii. Kumbe sasa aweza akajikuta kulala halali, wengine wanalala, yeye ndio kwanza wenzio wakienda kulala, yeye kwanza aanza kupekura kaprasha kutizama utendaji kazi unavyokwenda. Aweza akajikuta asilale kabisa au akalala kwa muda wa kuchelewa, na interest nyinginezo aweza akazikosa kabisa, bali wengine na wapelekea kufa kwa ajili ya swala zima la mabadiliko. Mtu akafa hivi hivi. Jambo jingine ambalo ni muhimu, tena ni muhimu, awe ni jasiri, awe ni jasiri, tena awe ni jasiri mno. Maana tulikuashiria siku zilizopita kwamba utapokuja na mabadiliko fulani, sio kila mmoja ndio ataifurahia wewe kuja na mabadiliko hayo. Maana yawezekana njia za mabadiliko ulizozipropose wewe zikawakosesha baadhi ya watu maslahi ambayo kwamba wanayapata kwa miongo mirefu sana, kwa kipindi cha muda mkubwa. Sasa ghafla moja uje uachishe wayakose maslahi hayo, bila shaka nao wataenda kuunda timu ya kukuhujumu. Kwa hiyo lazima kuwa ni jasiri, maana bila ujasiri utajikuta umeachia ngazi, utaanza kuona baadhi ya hatari zinakukabili, mara vyombo vya habari vinaamua kukuchafulia jina. Sasa kila utapopata habari zinatoka, mara gazeti hili la kuandika vibaya, mara sijui fulani amua kukutukana. Ni jambo la kawaida, akutukanaye akuchagulii tusi. Wewe usijali matusi yoyote na changamoto zozote utazozipata, lazima kuwa jasiri na uendelee na lile ulilolikusudia hadi likutoke tone la mwisho la damu. Hizo ndio pointi ambazo tulizokuwa tunazizungumzia kuhusu mambo ya mtu kujipamba nayo yanayomlazimu au yanayolazimu tenda zima ya mabadiliko. Tunaingia katika principles za mabadiliko. Uhakika wa principles za mabadiliko, principles za mabadiliko ni nyingi sana na zinabadilika au zinategemea jamii na jamii, zinabadilika hata katika jamii moja zabadilika kwa kutegemea muda na muda. Kwa hiyo ni nyingi sana, tena ni nyingi mno, kuziashiria ni ngumu sana kwa hapa, lakini tumeziashiria katika daura tuliyoifanya na kina mama ya utawala, time management, na tunakuomba wewe msikilizaji wa rekodi hizi, fuatilia zile rekodi za time management, ndio first step katika swala la uongozi, na rekodi nyingine zitaendelea sana tu katika swala la management. Zitakuwa ni rekodi nyingi inshallah taala, kama Mwenyezi Mungu atatujalia uhai, maana ndio tumeamua hali ndio itakuwa ni hii. Kwa hiyo ili uzielewe hizi principle za mabadiliko, rejea zile rekodi za time management ambazo kwamba Tumekaa na kina mama hapa Zanzibar.